Official Mume, huko vizuri?
Niko vizuri vizuri sana, vizuri sana. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Suluhu ya Young Africans dhidi ya JS Kabylie kule Algeria kwako inaleta taswira gani na furaha kiasi gani kwa upande wako?
Mimi nimefurahi, yani nimefurahi mno kwa sababu sisi tulikuwa tuna matokeo mawili tu, kwamba tukashinde ama tusuruhu. Ndio matokeo ambayo mimi nilikuwa nayaomba, na Mwenyezi Mungu ametujalia moja kwamba tumesuruhu. Mimi ninachopenda ni hicho kwamba sasa hivi tuko kileleni, tuna pointi 4 ambazo hakuna timu yote ambayo imeshafikisha kwa sasa hivi. Hata kusema kwamba bwana sasa hivi ndio mtu afuzu, sisi tunaondoka tuna pointi 4. Kwa hiyo mimi nafurahi sana. Nasikia raha raha kupitiliza.
Official Mume, kwako umeushuhudia mchezo wa namna gani?
Nimeushuhudia mchezo ambao Yanga sasa hivi klabu yangu inacheza mpira wa kikubwa. Ule mpira ambao anao nani wanaoita sande na mpira, sande na mpira kashuti go, sasa hivi hatuna. Tunacheza mpira wa mipango. Ndio maana unakuta Yanga tunatafuta nini? Unaweza kukuta tunacheza mpira kipindi cha kwanza tulikuwa tunatafuta matokeo, tukawajaza wale jinsi mpira wetu wakajua kipindi cha kwanza tutaingia vile, lakini kipindi cha pili tukaanza kuzuia. Tukawa tunacheza kwa akili tupu. Lakini kwamba wao wamekuja kipindi cha kwanza wametusoma hivi kwamba sisi tunashambulia na wao wanashambulia. Kwa hiyo wale walivyotusoma kwamba Yanga nao watakuwa wanashambulia watapata nafasi ya kutufunga. Lakini walivyokuja wao sisi tukawa tunazuia. Kwa hiyo zile nafasi nini mpango wao wa mwalimu kazi, ule mpango wao ni tofauti na walivyotegemea. Sisi tumekuja kivingine na wao walivyotarajia sivyo hivyo. Kwa hiyo sisi tumefaulu. Wao wana pointi 1 katika mechi 2, sisi tuna pointi 4 katika mechi 2 na tupo kileleni.
Walionekana ni bora sana kwenye mipira ya vichwa, lakini hawakuweza kuwini kwa upande wa Young Africans na mpira ukaisha kwa 0-0. Huenda Young Africans waliliona hilo mapema mpaka kuwadhibiti.
Kwa Waarabu wengi kwa set pieces wako vizuri sana. Hata kwa kona, hata mipira faulo wako vizuri sana. Na sisi tuna goalkeeper mahiri ambaye labda wao kucheza na alama za nyakati kwamba tuna goalkeeper wa aina gani. Djigui Diarra ni goalkeeper bora Afrika Mashariki na Kati. Katika magolikipa 5 bora Afrika, Diarra utamdumbukiza mule, yupo. Kwa hiyo sisi tuko vile vizuri, na hata ingekuwa plani yetu pale namba 4 ingecheza Mwamnyeto vile vile, pasingekuwa na kusingekuwa na mbaya yote kama angecheza Sentafu au namba 4. Mwamnyeto angecheza nao vizuri tu, kwa sababu staili za wale Waarabu wanatakiwa apatikane mtu kama Mwamnyeto. Ni hivi tu hatujaruhusu magoli, lakini Mwamnyeto pia ni mtu muhimu sana katika kikosi hiki cha Yanga. Kwa hiyo plani ya wale jamaa set pieces ni wabaya sana, hasa kwa swala ya kona. Lakini sisi tukawa tunajua kabisa kwamba tunacheza na watu gani, kwa sababu set pieces na sisi Baka ni mtu wa kuruka juu sana, na Jobu pia ni mtu wa kuruka juu sana. Na ndio maana nikasema Jobu ni mzuri, Baka ni mzuri na Mwamnyeto ni mzuri zaidi katika mipira kama ile. Kwa hiyo mimi naona tumewini sana. Na
Kwanza na kasi kipindi cha kwanza, kipindi cha pili haikuwa ni kasi kama ya kipindi cha kwanza. Unakuta ni mpango wa mwalimu.
nimekwambia kwamba ni mpango wetu, yani mpango kazi kwanza, wao wanafyatuka na sisi tunafyatuka. Wale sasa walivyotuona tunacheza kwa kufyatuka, wakaingiza wachezaji wao ambao wanawajua wana spidi. Kwa hiyo walikuwa wanategemea sisi. Ndio maana unakuta kipindi cha pili Mohamed Hussein hajapanda, kwa sababu anajua kabisa kwamba walishajua winga hawa hizi fullback zao ni za kupanda mbele. Kwa hiyo washatutegea ule mtego, lakini ule mtego kutokana na mwalimu naye kichwa kipo, na yule ambaye anasoma michezo kichwa kipo, kwa sababu yule anayesoma dira za kule kwamba hao wanacheza mpira wa design gani, yule pia naye ni mtu wa kusifiwa japo haonekani. Anawajua kabisa Waarabu wanacheza mpira huu, yule ni mtu muhimu kuliko watu wanavyo. Yani kama vile kameramani, wewe unanioji labda unaweza kuonekana, lakini kameramani ni mtu muhimu lakini haonekani. Lakini bila kumshukuru mwishoni kwamba niko mimi namshukuru kameramani wangu mtu fulani, yani inapendeza vile vile. Kwa hiyo yule anayesoma mchezo ni bora zaidi. Kwa hiyo aliwasoma wale kwamba kipindi cha kwanza watakuja design hivi, lakini kipindi cha pili Yanga kuweni hivi. Yule pia amewini, yani anastahili sifa. Tumewawini.
Kuna mabadiliko gani ya Young Africans inayocheza klabu bingwa group stage na Young Africans ambayo imecheza michezo ya awali pamoja na NBC Premier League?
Kwa sababu kwamba NBC hatujapoteza mchezo hata mmoja. Ila kwamba tulikuwa tunakuja kidogo kidogo kwa kujikongoja. Lakini hii Yanga ya klabu bingwa, jinsi siku zinavyozidi kuenda ndivyo Yanga wanazidi kuimarika siku hadi siku. Hii hatua ya makundi mpaka tutapopita hapa hatua ya makundi tutapocheza robo finali, naamini Yanga itakuwa bora zaidi ya ile Yanga ambayo tunaijua, kwa sababu hadi hivi sasa tunafananishwa Yanga kwa Yanga. Unajua kwamba mtu anaweza kusema Yanga mmeshinda lakini hamjacheza vizuri. Anaifananisha Yanga kwa Yanga. Ukimuuliza haya Tanzania kuna timu gani inacheza vizuri, hakupi jibu. Ila kwamba Yanga nyinyi hamjacheza vizuri. Mwaka jana, nyinyi mwaka jana mlikuwa mna timu kubwa sana, mlikuwa mnacheza vizuri sana. Lakini anatufananisha menyewe kwa menyewe, hiyo inaitwa menyewe kwa menyewe. Kwa hiyo mimi ni kutufananisha wenyewe kwa wenyewe ndio napenda, kwa sababu hakuna timu ya kutufananisha sisi Yanga na hiyo timu. Naamini Hii Yanga sio tu kufika hatua ya robo fainali, sisi tunacheza fainali ya klabu bingwa msimu huu.
Hii timu fainali.
Tunacheza fainali klabu bingwa. Yaani watu, mimi nasema nilisema kabla tujaanza hata makundi, na nasema tena, na akipenya Yanga kundi hili, anapenya. Akipenya Yanga atacheza fainali na timu yoyote, na isitoshe Yanga anabeba ile kombe.
Tathmini ya kundi kwa upande wako ni ipi?
Tathmini ya kundi, watu wanaogopa timu kama Ahali, lakini Ahali mimi nasema Benjamin Mkapa hatoki. Hapa Amani hapa Guantanamo hatoki.
Guantanamo Bay.
Maana Mkapa sasa hivi shafifia. Guantanamo hatoki. Wale wakipigwa marasha karafuu wale nini wakichanganyiwa Eric Mdarasini hawatoki pale Guantanamo. Tunawafunga mapema sana. Yaani watu wakae wajiulize, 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 lakini kwamba sisi pale kwa Guantanamo tunamfunga Ahali goli 2 safi.
Ubora wa Djigui Diarra na zile vurumai ambazo zimetokea dakika ya 90, unaweza ukamzungumziaje Djigui Diarra katika michezo mikubwa kama hii?
Kwanza anacheza kwa discipline kubwa. Cha pili kwamba Djigui Diarra anacheza kwa akili kubwa kwa sababu ni golikipa wa kimataifa. Tanzania tunamjua jinsi alivyo, lakini pia Mali ni golikipa namba 1, na pia hata katika Afrika huwezi kumtoa katika tano bora. Anacheza kwa akili, na ndio maana hata vile vichupa vinavyorushwa vile, ile ni attention yake kumweka refa kwamba mimi niende kule nipigwe na mawe. Hii yani ile ni pia ule ni uchezaji wa mkubwa wa timu, wa mchezaji mkubwa, unatakiwa kuwa vile. Djigui Diarra yani sehemu ambayo unaweza kusema ukamfunga wewe umfungi. Na Yanga tumestruggle ndani ya miaka karibuni miaka 20 kupata golikipa Karim Maire. Ni ngumu sana kupata golikipa kama ile. Hapa Tanzania hakuna golikipa design ile ya Djigui Diarra. Wengi wamejaribu lakini hawawezi kumfikia Djigui Diarra. Labda anayeweza kucheza kwa design ile ni Msheli peke yake ambaye nimemuona mazoezini. Kwa uwezo wa Djigui Diarra alifaa hata acheze Liverpool au Barcelona, kwa sababu ana kiwango kikubwa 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 sana. Sisi Yanga hilo tunajivunia kuwa na golikipa kama Karim Mayele, ni kitu ambacho ni kama zawadi kwa Mwenyezi Mungu.
Official Mume bwana, nyumba ya jirani ina mkutano mkuu siku ya Jumapili. Matokeo ya Young Africans yana faida kwake, maana ugenini ametoa suluhu akiondoka na pointi 1. Kwa matokeo ya Young Africans yanaenda kuongeza pressure kwa mtani kuelekea kwenye mkutano mkuu.
Pressure ni ipo kubwa sana, sio ndogo, kwa sababu kwanza kwa zile kauli za viongozi wao. Mkurugenzi wa bodi amesema kwamba viongozi wa Simba hawana afya ya akili. Hiyo moja. Pili, tuliona kwamba mwenyekiti wa Simba zamani alikuwa anasema Simba ni mashabiki wake ni mbumbumbu. Ukichukua viongozi wa hawana afya ya akili, yani machizi, ukija kwa mashabiki ni mbumbumbu, ukijumlisha unakuta bomu kubwa sana. Na mimi naweza nikasadiki maneno ya viongozi wao wanayoyasema, kwa sababu tarehe 30 wacheza mchezo mkubwa sana ambao ni wa klabu bingwa Afrika, mashindano makubwa Afrika. Bili tarehe hiyo 30 una mkutano mkubwa sana. Sasa mimi nikizingatia nasema kweli watakuwa ubongo wao ni kama vile wapanzi au wamende. Ni kwa sababu gani wewe unasema kwamba tarehe 30 Simba inacheza na wewe tarehe 30 unaweka mkutano? Inakuwaje? Kwa nini unashindwa kuweka hata wiki moja mbele kwamba huu mkutano uende ndani ya wiki moja? Unaweka siku moja. Kipi kikubwa ambacho ukiamue, mchezo ama mkutano? Inaonekana kwamba hiyo siku itakuwa ni siku mbaya sana kwa Simba.
Sio kwamba wanaenda pressure zote mbili.
Yani kwamba huwezi kufanya hivyo.
Au ndio ukubwa huo?
Yani huwezi kufanya hivyo. Yani wewe una interview kubwa, alafu siku hiyo unaondoka katika interview kubwa umemfumania mkeo.
Ngumu hiyo.
Akili itapasuka, utapasuka kichwa. Yani umemfumania mkeo afu unaambiwa ukafanya interview. Bwana, unaweza ukafa.
Ngumu kweli.
Ni ngumu. Ndio hii mfano wa Simba. Yani kwamba haiwezekani mambo mawili kwa wakati mmoja, alafu ni mambo makubwa sana. Kwa hiyo tukichukua kule ni mambumbumbu, ndio tukichukua kwamba machizi, basi tunajenga bomu kubwa sana.
Shukrani sana Official.
Asante sana.